Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Habari kubwa tukupuna usiku wa leo ni kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao jana walishuka dimbani katika uwanja wa Uhuru kuikabili timu ya Coastal Union, hatimaye na kuibuka na ushindi wa nguvu kabisa tena wa kibabe. Sasa Ahmed Ally, mwanahabari wa klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi Simba, ameongea neno zito kuelekea katika upande wa klabu bingwa. Sasa kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na habari hiyo, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tuko na usiku wa leo, kubwa kabisa kuliko zote kupita zote, ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeweza kupoteza ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania katika msimu wa miaka miwili mfululizo, huku ubingwa huo wakiuchukua watani wao wa jadi, yani wananchi Young African, Simba wao wakizidi kupoteza. Sasa katika mahojiano ya Ahmed Ally, kiongozi na msemaji mwanahabari wa klabu ya Simba Sport Club, yeye amesema kutokana na ushindi walioupata katika dimba la Uhuru hilo, Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union, yeye Simba anaiona kufika mbali kwelikweli, na sio katika upande wa ligi kuu tu, anaiona pia hata katika upande wa klabu bingwa kuiona Simba ikifika hatua ya mbali zaidi. Kwa hiyo hata hiyo mechi ya klabu bingwa ya Power Dynamos kutokea huko Zambia ambao watachezea hapa Tanzania katika marudiano ya raundi ya pili, Ahmed Ally yeye amekiri na kusema kuwa katika mechi hiyo wataibuka na ushindi wa nguvu, kwa sababu wameshakwisha kuiona Simba waliokuwa wakihitaji sasa imeshakwisha kurudi katika ubora wao, na hii ni baada ya kuadhibu Coastal Union kichapo cha goli 3-0 katika dimba la Uhuru, huku Coastal Union wao wakiwa wamepoteza kabisa, wakiwa hawajapata chochote, na magoli yote hayo ambayo aliyafunga John Otto Bareke, huyu ambaye yeye Bareke ambaye tunaona alikosa magoli mengi huko Zambia dhidi ya Power Dynamos. Tunaona alikuwa akifika katika maeneo ya goli kabisa, lakini akashindwa kumalizia. Kwa hiyo Bareke yeye katika mechi hiyo dhidi ya Coastal Union yeye ndiye alishinda magoli hayo matatu. Ahmed Ally amesema anaiona Simba ikifika mbali, ikifika mbali tena mbali zaidi, sio katika ligi kuu tu, hata katika upande wa klabu bingwa. Kwa hiyo watakapocheza tena katika marudiano ya raundi ya pili hapa Dar es Salaam nchini Tanzania dhidi ya Power Dynamos kutokea huko Zambia, Ahmed Ally anaiona Simba kuwa itaibuka na ushindi wa nguvu na itafanikiwa kupita katika raundi hii ya kwanza, na raundi ya pili pia watakayopangwa naye pia wataweza kumwadhibu. Kwa hiyo Simba mpaka sasa yeye amekiri kuwa imeshakwisha kurejea katika ubora wao waliokuwa wakiuhitaji, imesharudi katika mfumo wao waliokuwa na uhitaji. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo Ahmed Ally yeye aliyasema katika mahojiano yake. Amesema kwamba Simba iko vizuri na imeshakwisha kurejea katika kikosi chake kama walivyokuwa wakihitaji Simba iweze kuwa, na sasa iko hivyo kama walivyokuwa wakihitaji. Hayo ni maneno ya mwanahabari Ahmed Ally, lisemaji la kimataifa Ahmed Ally yo ameyazungumza maneno hayo huku akijiamini kweli kweli. Na kweli ukiangalia Simba Sport Club tunaona iko vizuri kwa msimu huu, inaonekana kujipanga na kufanya vizuri licha ya kwamba ilianza kwa kuchechemea, lakini sasa inazidi kufanya vizuri. Lakini licha ya Inonga kuchezwa faulo na hatimaye kupata majeruhi, mpaka sasa inasemekana anaendelea vizuri. Lakini kama tunavyofahamu, Inonga huwa akipata majeruhi anakaa muda mrefu pasipo kucheza mpira, huku akiendelea kutibu majeraha yake anayokuwa ameyapata. Je, Inonga imekuwa ni kwa mashabiki imekuwa ni gumzo kubwa sana kwamba Inonga je, na yeye katika mchezo huo wa raundi ya pili dhidi ya Power Dynamos, je, Inonga Baka naye atakuwepo au atakuwa bado anafanyiwa matibabu? Maana majeruhi aliyopata inaonekana ni makubwa sana, mguu wake unaonekana kuumia sana. Lakini Ahmed Ally pia kuhusiana na hilo tatizo la Inonga Baka kupata majeruhi hayo amesema kwamba tuendelee kumwombea tu, na maana kikubwa ni kumwombea tu, kwa sababu majeraha aliyopata ni makubwa na anasumbua kweli kweli. Lakini tukiendelea kumwombea, mashabiki waendelee kumwombea ili siku hiyo ya marudiano ya Simba dhidi ya Power Dynamos Inonga Baka naye aweze kuwepo katika kikosi, maana ni kisiki kweli kweli, akiamua kuzuia amezuia. Hii ni Sam Media, nikukumbusha tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Rangu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.